Karibu kwenye ukurasa nambari 17. Hapa ndipo ufahamishwapo kwa yale yote usiyopata kuyafahamu.
Bodi ya shirikisho la soka la kimataifa linalofahamika kama International Football Association Board IFAB lipo kwenye mpango wa kupitisha sheria ya matumizi ya kadi ya kijani kwenye mchezo wa soka. Kama inavyofahamika, kuna matumizi ya kadi zenye rangi mbili tu, rangi nyekundu ambayo inamtoa mchezaji mchezoni kabisa na rangi ya njano ambayo inatumika kutoa onyo kwa mchezaji endapo atakuwa amefanya kosa la kwanza. Vyanzo mbalimbali vinaeleza kuwa shirikisho hilo la soka la nchini Uingereza FA linafikiria kuitambulisha kanuni hiyo msimu ujao kwenye kombe la FA nchini humo. Endapo mchezaji ataonyeshewa kadi hii ya kijani, atalazimika kukaa nje ya uwanja kwa muda usiopungua dakika 10 na kisha baadaye kurejea tena dimbani na kuendelea kulisakata kabumbu. Je, endapo sheria hiyo itakubalika, unadhani itakwenda kuboresha mchezo wa soka au inaenda kuharibu na kupunguza ladha ya mchezo huu? Huenda ni swali lisilokuwa na majibu mepesi kama tunavyodhani. Pengine tusubiri kuona matokeo ya sheria hiyo pale itakapotumika.
Kwa hayo na mengine mengi zaidi, usiache kusubscribe YouTube channel ya Narration Voice, pia TikTok @shughulimali17. Ukiyajua mwambie na mwenzio.